Nenda kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mi. Nenda kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mi. So ningemuni nyota na bara mwezi afilamani yake yeye. Nenda kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mi. Nenda kamwambie jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mi.
Waga una shamba kama ngapi? Kuna ugumu gani labda kwenye kuja kulima siku kama zote au siku moja inakuwa ipo vipi, labda kwa kutueleza kwa machache kuhusiana labda na shughuli yako ya ulimaji?
Kwa shughuli yangu ya ulimaji huwa nalimiana na mimi najishughulisha hivyo hivyo na mimi kulima kidogo kidogo.
Uhalisia wake labda una shamba lako au zinakuwa ni za watu tu tofauti tofauti hapo?
Kuna ya watu na ya kwangu.
Na kwenye kilimo labda mnakuwa mnatokea hapa kama mara ngapi hivi kwa wiki, mfano kuja kulima?
Tunakuja hapa mara mbili, siku zingine zote tunaenda kwenye shamba za kutafuta pesa.
Mwanamke ni mtu na nusu, Kukatishwa tamaa usiruhusu. Mwanamke ni mtu na nusu, kurudishwa nyuma usiruhusu. Na kama mwanaume ndo kichwa cha famili, basi mwanamke ndo shingo, ana kiwiliwili. Thamani ya mume aliye bora inatengenezwa na mke wanapoianza siku. Amani ya mume aliye bora inatengenezwa na mke inapofika usiku. Si ujinga kukubali matokeo, sio swala la kupinga, wanatuzidi upeo. Ingekuwa hiari yangu mimi ningewapa kila cheo. Mwadilifu kama mama sijamwona mpaka leo. Samia Suluhu ni mtu ana nusu, Rose Muhando ni mtu ana nusu, mama yangu mama ni mtu na nusu, mtu na nusu.
Yes, bani hapa ni Ga Power TV Online, of course. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachenski Vuruge. Siku fulani kabisa ambayo ni ya kitofauti sana ndo siku ya leo. Leo nipo shambani hapa. Nimekutana na mwimbaji wetu wa kila siku, lakini pia yupo na mama angalau anafanya chochote hapa shambani penyewe. Leo nitaishi nao, nitazungumza nao, nitapiga nao mastori mawili matatu machache kuhusiana na taarifa ambazo pengine utakuwa ulikuwa hauzifahamu kabisa kutoka na mama tofauti na dada yetu hapa, lakini pia kuhusiana na kitu ambacho pengine ungetamani kukipata kutoka kwao kama madini. Mama, habari ya kwako?
Salama upo?
Salama upo? Nafikiri ndo mara kwanza kabisa nakutana na wewe hapa, lakini pia watazamaji wetu ndo mara kwanza kabisa watakuwa nakuona. Labda kwa kujitambulisha kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jacqueline Shomari.
Jacqueline Shomari ndo mama mzazi wa msanii wetu hapa. Natamani kufahamu labda kwa upande wako huyu anaweza akawa kama ni mtoto wangapi hivi kwenye familia?
Kwenye familia ni mtoto wa 4.
Mtoto wa 4.
Haya.
Na anatokea kwenye familia kama watoto wangapi hivi jumla?
Watoto 6.
Watoto 6. Wanaume wangapi, wanawake kama wangapi?
Wanaume wawili na wanawake 4.
Sawa, asilimia kubwa watu ambao wanakuwa wanatazama mitandao yetu ya kijamii wanakuwa na mambo mengi sana ya kujiuliza kuhusiana na mwanao hapa ambaye ni msanii wetu wa kike wa nyimbo za gospel. Wanatamaniki kwanza kufahamu labda kipaji chake kimeanza lini, kwa ushawishi wa nani, kulingana na namna ambavyo labda unaweza ukawa unaelewa.
Kwa uimbaji wake ulianza bado angali mdogo. Mdogo sana sana sana. Sababu ni kipaji ambacho Mungu alimpa.
Kwa ni kipaji ambacho amempa Mungu mwenyewe, sio kwamba alirisi kutoka kwa watu ambao wanaweza wakawa kama ni ndugu au mama yake au baba yake.
Alirisi kipaji cha mama yake. Mama yake anaimbaga sana, nilikuwa ninaimba sana tena sana.
Kanisani huko.
Ndiyo.
Na mpaka sasa unaimba au umeshaachana na hiyo shughuli?
Mpaka sasa nimeshaachana na shughuli ya uimbaji, naingia tu kanisani.
Unaingia tu kanisani. Kipi labda kwa upande wako ambacho kinaweza kikawa kama kilisababishaga au kupelekea wewe kuachana na mambo ya uimbaji kule kanisani?
Naona nakuwa mtu mzima, nimechoka
Kwa majukumu yamekuwa ni mengi.
mengi sana tena sana.
Sawa, natamani nimsikilize kidogo kwa machache. Habari yako?
Poa.
Usalama upo?
Upo?
Nguvu ipo mia mia.
Mia mia.
Yes, unajisikiaje kwanza kwa siku ya leo kukutana na mama?
Ah, fresh tu.
Fresh tu. Hii huwaga ni kawaida yako labda kuja sehemu kama na hizi kufanya shughuli za ulimaji au
Ya, nakujaga siku moja moja na mama yangu, lakini si unajua mimi nakuwaga busy sana mambo yangu ya kanisani kama hivyo ya.
wewe ni mwimbaji kanisani?
Ya.
Lakini watu wanajuaga kwamba unaimbaga lakini hawajui kwamba unaimba kanisa au unasali kanisa gani uhalisia wako.
Mimi nasali kwenye kanisa la CAG, yani Calvary Assemblies of God.
Aha. Sawa, mama ni mmoja kati ya watu ambao waga wanakuwa kama wanakushabikia hivi, wanafurahia, wanapendezwa na kitu ambacho unakuwa unakifanya kama mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mama, kwa namna fulani labda utakuwa umeshawahi kushuhudia sehemu ambapo yupo anaimba na watu wengine au hii bado kabisa?
Nishawahi kushuhudia.
Ni kitu gani ambacho labda unaweza ukawa umekirisi kutoka kwa mama?
Ya, kusema kweli mimi nimemrisi mama yangu. Kwanza, yani kwanza tunafanana. Ya, ukiniangalia mimi na mama yangu. Watu si mnaona jamani.
Na uimbaji wenyewe.
Kama hivyo pia na uimbaji nimerisi kabisa. Na sio tu kurisi, ila ni kipaji ambacho nimepewa na Mungu. Yeah.
Uhalisia wa kazi zako ni uimbaji. Pengine ungetupa chochote kwa kuimba, angalau mama naye pia asikie alafu atoe maksi zake hapo. Wimbo wote ule.
We testify your miracles every day and we live it. You are the only one. What is that for you to do? What to say is it what you do? What you do is it what you live? What is it possible for you to do? Oh, mema.
Yes, bana, hii hapa ni Ga Power TV Online. Of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Msanii wetu huyu hapa ambaye ni wa nyimbo za Injili leo yupo na mama shambani hapa kidogo anafanya chochote. Mama, nafikiri kwa upande wako labda kulingana na namna ambavyo mdada wetu anakuwa anaimba hapa au kujishughulisha na shughuli za uimbaji, kipi ambacho labda kinakuwa kinakuvutia sana kwake labda?
Kinachonivutia ni uimbaji wake. Hakika unanifurahishaga sana.
Na labda akiwa anaimba ni kitu gani ambacho wewe kama mama uwaga unatamani labda kumkosoa asiwe anakifanya sana, kwa sababu wewe ni mwimbaji wa zamani?
Namkosoa eti asikuwe anapumua kwa haraka na akuwe anatuliza wimbo.
Kuna mfano wote labda ambao unaweza ukautoa kwake kulingana na namna ambavyo uwaga anaimba au?
Mfano wenyewe ni kusema ya kwamba muimbaji ni lazima awe askari. Popote pale atakapoitwa yuko tayari kwenda. Na nampatia somo eti awe anatuliza, awe mtulivu wa uimbaji.
Mama, ningetamani kufahamu kitu chochote labda kuhusiana na shughuli ambayo mnaifanya kwa siku ya leo hapa ya ulimaji. Uwaga una shamba kama ngapi? Kuna ugumu gani labda kwenye kuja kulima siku kama zote au siku moja? Inakuwa ipo vipi labda kwa kutueleza kwa machache kuhusiana labda na shughuli yako ya ulimaji?
Kwa shughuli yangu ya ulimaji huwa nalimiana na mimi najishughulisha hivyo hivyo na mimi kulima kidogo kidogo.
Uhalisia wake labda una shamba lako au zinakuwa ni za watu tu tofauti tofauti hapo?
Kuna ya watu na ya kwangu.
Na kwenye kilimo labda mnakuwa mnatokea hapa kama mara ngapi hivi kwa wiki mfano kuja kulima?
Tunakuja hapa mara mbili, siku zingine zote tunaenda kwenye shamba za kutafuta pesa.
Sawa, harmonika ni ugumu gani labda ambao unakuwa unaupata kwenye kuja kulima na mama? Ni kipi ambacho labda kwa upande wako kinakuwa kama kinakuaga kinakuboa hivi kwa namna fulani? Hususan pale mnapokuwa mnalimia watu wengine mfano.
Ya, kwa kusema kweli mimi sipendagi, lakini ni hivyo tu, maisha ni mabaya, tufanyaje? Inabidi tuzoee tu hali.
Ukiwa kama msanii una wasanii wako ambao unawakubaliki, lakini pia mama kipindi kile alipokuwa mwimbaji, nafikiri kutakuwa na wale wasanii ambao labda kwa upande wake alikuwa anawakubali, hao alikuwa kama shabiki wao, kuwasikiliza nyimbo zao. Mama, ni wasanii gani ambao labda kwa upande wako ulikuwa unasikiliza nyimbo zao zamani kipindi kile unaimba imba hivi?
Ni wasanii wawili, nampenda Rosa Mwandu na Christina Shusho.
Imeshawahi labda kutokea ukafikiria labda mwanao aje kuwa kama Rosa Muhando au Christina Shusho, au labda yeye anatakiwa kufuata Choice yake, labda chaguo lake binafsi?
Na mimi napenda awe kama Rose Muhando na Christina Shusho.
Kwa kuna namna fulani labda unatoaga baraka kwake kwenye kumwombea kitu kama na hicho.
Ndiyo.
Sawa, Harmonica, unakubaliana na mama labda unatamaniki kuja kuwa kama Christina Shusho au Rose Muhando, au wewe unakuaga na wakwako binafsi?
Ya, mimi siwezi kupinga kile ambacho mama yangu anataka. Kwa hiyo akitaka yeye kuwa hivyo, yani ni hivyo, baraka zake ndo ninazoziishi, ni hivyo.